Thinking Action Party of Kenya, Daktari Isaac Kalua Green ametoa wito wa marekebisho ya mara kwa mara moja ya uongozi katika sekta ya usimamizi wa misitu, akisema wasimamizi wa sasa wameshindwa kulinda misitu ya nchi kwa kujihusisha katika shughuli ya ukataji miti. Daktari Kalua ametoa wito kwa Rais William Ruto pamoja na waziri wa mazingira humu nchini Aden Duale kuingilia kati na kuwajibisha wasimamizi wa misitu wanaojihusisha na shughuli za ukataji miti ya kiasili kwa manufaa yao wenyewe. Daktari Kalua amedhihirisha uozo uliopo katika usimamizi wa misitu kufuatia ripoti za kukatwa kwa sehemu ya misitu ama kujenga barabara au kuanzisha viwanja vya gofu.
And we did an application because it was there in the law that we could do that. And before we did that, we asked due diligence and asked, hey, is this place available? Yes, we were told, oh, that is WWF that is supposed to do their headquarters in that space, and that is an international organization. They have been paying the licenses and other institutions are here, but you can also do the same. So we want to do nurseries. By the time the allocation was done, even before we went physically on the ground, trees that were there, and these were eucalyptus trees, were all cut, including any other indigenous tree that was there. We went to the land, we looked at this, and there was clear conflict of interest with what the individual in me stands for, with what the management and the board of directors of the institution stands for. And even though we paid the license, we chose not to continue with the project.